Yeah.
Anyway, to other stories, unacheki kuna maboy fulani wamekuwa wakipita na products za Bidco.
Aha.
Hata ninashindwa kwanza, wanakuja na LPOs fake. Wanakuja wanapatiana, so unajua hiyo ni list, iko na list ya kila kitu Kenya wanataka. Wanapatiana huko kwa factory, vitu zinatoka zinapakiwa kwa truck, wanaenda. Mara kadhaa wameiba vitu za 3 point something, alafu hii ndio washikwe, walikuwa wanaendea za 1 point something. So ndio nikashindwa, how comes mlijua hii kitu inaweza work? That means it's an inside job.
Lazima kuna inside job. Few days ago or months ago tulipiga story hapa, the courses many people are choosing right now, right?
Oh, by the way,
Kila msee akimaliza shule anataka kufanya procurement ama accounts, cause anajua nikipenya kwa hii organization, nikipenya kwa gava, naenda kukafunga.
Ni hivyo, ni kubalance. Aha.
So LPO, of course that is procurement, right? So kuna msee pale ndani mwenye ana receive hiyo LPO ndo anacheza hii game na wase.
Yeah.
So it's not si ati tuamke hapa tutengeneze LPO alafu tuende.
Na uko sure ati logo nini, mwenye anafaa kusign ni huyu na huyu. So that means it's an inside job.
So hii ni inside job, yeah, ni inside job. Kuna msee alikuwa na in the process of course vitu hazikwenda vile alikuwa amepanga.
Yeah, by the way, I think walikuja kurealize.
Kuna siku 40 msee
Lazima itafika tu. Juu yenyewe mkiluzi hamwezi.
na mwezi kacheza forever, one day one time utanaswa.
Juu na zile amount mnaiba products za 3 point something, lazima wata notice kuna kitu.
It's a lot, it's a lot, yeah, it's a lot.
Ai, si mita 3 na kuna msee anatucheza. Then sasa DCI wakadandia. Hii walikuwa wamerudia products zingine. Kumbe DCI wamekuwa wakiwafuata.
BIDCO, right?
Yeah, BIDCO.
Iko Thika.
Yeah, yenye iko Thika.
Na imezea.
So kurudi waka nini? Umeona Ulikuwa
Si nilisomea Thika College.
oh, hey. Kadha hata maybe ulikuwa unafanya huko.
Huko ndo nilijulia pombe.
Ah, pande ya Thika. Ni Thika Thika.
Thika Thika. Tulikuwa wateja sana huko, club za huko zinanijua by name, but it's ni kitambo.
Ah, I think nilioenda Thika mara kama kadhaa, Coconut I think.
Ni kitambo sasa.
Kakata huko. Baada ya kuko kuna nibamba kumeja, hey. Kuna wase wako busy, watu wenye wafanya busy usiku.
Kumejaa.
Hey, ni wengi guy. Kuna base fulani huwezi pita, unavutwa tu.
Sweets,
Nikagola hizi ni gani?
No, wewe ulikuwa unapita huko ukitafuta nini?
Yaani kwa tu
Ulikuwa unaenda kununua.
katika tu sherati huko naenda.
Ukiangalia mafubanya.
Yeah, nikicheki cheki ni aje. So hawa wase wameshika maboi watatu, watatu wanne. So that means hizi products zenye ulikuwa unaiba zilikuwa ni tamu sana. Unajua kitu sija invest in. Sababu walipita na za kwanza. Hawakufikiria watafute kampuni nyingine.
Yeah.
Wakarudia tu hapo hapo. So it seems vitu za bure ni tamu, unajua.
Ziko na quick addiction. Na hapo ndio mnashikwa. Cause mara ya kwanza sikushikwa.
Na tuliosha za 3M, hawakujua, si tukirudia 1M hawezi jua.
Kaende kaenda, So yeah.
Hey, nako by the way ni mbaya. I think kama mnafanya hii kitu, mnagonga place once, amrudi tena.
Yeah, mrudi.
Yeah, juu mkirudi lazima mtapatikana. Hamwezi wacheza for that long.
Mtashikwa. Yeah.
So pia hapo ma organization wanafaa na kuwa rada sana. Juu hizi vitu zingine ni ya mlijua aje zinaweza toka rahisi hiyo. Ati hakuna clearance fulani sisi hufanya before products zitoke. Mnakaa mna gari tu mna park na mnatoka tu.
Yeah.
Yeah. Hapo inabidi wanakaa rada. Alafu je, kuna wase fulani walimadota hao. Walikuwa wanasema ni armed robbers.
Lini?
Kitu kama 2-3 days ago. Na makara walikuwa plain clothes.
Oh, nilicheck waliangushwa na plain cloth.
Manze imagine katikati ya tao.
Na nilikuwa nasikia pia ilikuwa hizo maganzi kwa silencer.
Oya, ziku nini?
Sijui, I think sometimes napitianga tu, sijakuwa nikipata time enough ya kucheck check, but I think niliona hizo ma headline wase waliangushwa, walikuwa wanarob mse alikuwa ametoka bank, right?
Si yeah. Chambua chambua. Manze. And yeah.
Ikanikumbusha hiyo movie ya Cling Cling Bang ya Beli.
Ah, aha, aha, aha.
Akikachora pale mse alikuwa anachanua huyu mwingine anambia mse amebeba pesa unaweza tell, and it's true. Nairobi kama kuna like let's say au wezi nini nini ama tu boy amekaa tao, hata ikawa ni mse wa tao unaweza tell huyu mse ametoka ocha leo ama huyu mse ni mgeni, design tu anatembea nini nini anashikashika mfuko unaweza tell.
Ah. Naweza tell huyu.
So Yeah, ukiwa umebeba ganji, mwizi hapo anaweza tell. Tunaenda unashika koti hapa.
Yeah, ati kuna kamfuko hapa hivi.
Anasema ziko hapo.
Ndio hiyo.
Na wanakufuata tu.
Tumfuate huyo. Ah, by the way wanaweza nini?
Piga choche hapo wanaanguka na wewe.
Wewe tu ni kukaa tu rada na wasi unawaangalia, unajua ule ako na kitu.
Ako na kitu.
Hey, but hey, siku hizi wizi inakuwa ni dangerous. Jo, anytime unaweza enda hata kama si karao, msee ako na gani. Jo, unadhani una snatch kitu na kupiga tu. Wewe inabaki, hey, wizi inakuwa dangerous.
Hiyo ni kitu moja utamani kuwa nayo lakini
Hiyo kitu ni kuna siku nimeangalia requirements, nikacheki utalipa 100 Gs, alafu prove unahitajia nini. Nini unataka kuprotect. So nasema mimi ni Sonko, niko na hizi properties, niko worth this much, ndio maana nahitaji.
Oh.
Watakucheki, wakupeleke wakuwe examined mentally kwa aje. Alafu kila area unaenda, police station yenye karibu unaenda una report. Ni aje niko huku, nitakaa for some time na nimejipin. So in case of anything niko kwa kila nani, okay sawa. So lazima uende kwa kila police station. Nilikuwa nimefanya research.
But si unaweza ingia pale Garissa ununue.
So, hapo uchukue hiyo. Sasa hiyo shida ni unaweza mambo nayo ambiwe toa license. Unajua wewe unapeangwa ka ID ka red. Hiyo ndio ukiwa umejipin uko na hiyo ID ya red.
Hiyo yangu tu ni ya security.
Hii yako labda tu kwa keja tu kae nayo. Na uko hope itapiga kukiharibika, unajua.
Sina kwa fanya ma practice hapo kidogo kidogo.
Sasa hapo lazima pia uingie ma practice, unajua juu ya tena usichukue na ujui kushoot. Mimi naona iko kitu interesting sana.
Sana si
Alafu sichukui moja. Niko mafutani.
Kuikok nini?
Nachukua ya kisniper, nasema huku mtu akakuja nampigia kutoka huko juu. So nazichukua mob. Lakini sasa ni kwa mafutani, nadu nini?
Kwanza tafuta pesa.
Kitu muhimu hapo ni pesa. Sijui Sonko taongeaje. Ningekuwa hata ati hapa tuko related na Sonko. Ai, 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 ai. Ni kujipin mbaya. Hiyo donde inasema.
Aha.
Anyway, alafu kuna doki fulani wa India wameshikwa. Walikuwa wana operate an illegal hospital. Tuseme clinic. So walikuwa wanafanyia mother fulani surgery na huo mother akadedi. Juu hawa madoki ni fake na walikuwa wanaangalia hiyo surgery kutoka kwa YouTube. Na check washa search hiyo stuff alafu wana play hapo wakimuoperate.
Washa kumdrug ame
Yeah, washamdrag kila
zinaitwaje hizo vitu zinafanya
ya, uzime. Yeah, inaitangwaje hata sikumbuki. Inaitangwaje?
Inakuja jina. So yeah, hiyo process inaitwaje?
Washamugonia, inaitangwa kugonia. Faganzi.
So yeah, wakafungwa vida. Nimecheki ilikuwa like msee na nephew yake.
Yeah, wamefungwa vida hapo. Manze jo. Hadi mnaoperate tu, by the way courage nyingine hata sijui ni ya nini.
Alikuwa anatoa kidney stones. So
Ulikuwa unamtoa kidney stones. Shit.
in the process akadedi na akashikwa.
Juu by the way hiyo ni sasa hata shida inakujianga mwili mko nayo hapo.
Ameshikwa.
Mtadu.
Yeah, by the way, yeah.
Mtadispose aje? Inabidi tu mnaita makarao. Juu wenyewe hapo inabakingi kwa movie na kanga ni simple. Chill usiku ifunge nini nini, lakini in real life ana bleed.
But in real life,
Hii damu yote tutapeleka wapi? Tutafanyaje wase wasijue? Na hatuwezi kaa for long. Kutaanza kuwa na harufu fulani.
Yeah. Ndo nasikianga tulisema juzi hapa, killing ni rahisi but living with it, msee unaweza changanyikiwa, unapata most of the people they surrender themselves 'cause hata wasipo watajulikana tu 'cause they'll change in everything, behavior, msee ata fiat,
Yeah. Itamsumbua sana. Maybe ukosea angekulala. Baadaye kunini msee ni ngori.
Ngori.
So wasee wameshikwa wawili huko India. Then na nikasema ni rahisi pia kufikiria nitafungua hosi fake na nianze kuoperate until upate kitu complicated.
Na unajua sahii tuna live in a very dangerous era 'cause kuna msee ameingia shule pale ya medical, ako tu maraundi anafanya mambo zake, lakini anajua mtihani atafanya na AI.
Mzee akufanyikie kitu.
Sasa niambie msee kama huyo amehitimu akapata shahada yake, sasa ameingia pale Kenyatta Hospital kama daktari mkuu, niambie, na yeye amesoma na AI, unaona?
By the way. By the way, alafu Na AI. Nilitaka kufanya operation anaingia kwanza hapo kwa AI anaanza kunini shit, inaweza kuwa ni ngori. But ushakuwa affected na kidney stone.
Kazi.
Eh, ishainishika shit. Nilienda kunyora nikasikia uchungu, nikasikia kakitu.
Fanya
Kojoa. Nikasikia uchungu once, alafu kamawe kakaanguka. Ai, nikasema siwezi karibia. Alafu nasikia mwasho hivyo vyote ndani. Too fast, sasa hata hausi utaenda.
Ukiwa huku.
Eh, niko Sasa hiyo umekasikia?
Huku ni common cause of dehydration. So lazima nawe ukunywangi maji. Ama hiyo ndio ilifanya uanze kunywa maji?
Kwanza aliniambia nilikuwa na kunywa na nakula hiyo maji yenye, aliniambia usikunywe maji. Yes, ni baridi, ina taste vizuri. So vile nilinyora nikasikia chumvi imeingia kwa maji. Too fast nikaenda. Jua nilikuwa nasema nikikojoa tena ni damu. Too fast hosi ninaenda. Unajua hosi sasa ni let me see damage. Too fast. Haya, kaniangalia tena.
Alikuwa mother? Aka oh.
Bae. Ai, jiwe ningepata mother hapo. Hata kwa reception ni ndefu. How can I help? Uzuri sana nilikuwa je it came out yes, so check up and everything. So kuingia kwa mzae kaniangalia angalia, kasema katochi, kasema au unaona damu. Shika hizi madawa basi.
Sasa aliangalia wapi?
Si anakuangalia kigongi, anachukua na awasha tochi, angalia hapo katikati kama kuna any damage. Unajua ni mawe mawe, so inaweza kuwa imekugwara.
Oh, imekuja. Oh.
So akaangalia akaniambia sioni damage yoyote, nimekojoa damu hapo.
Shit.
Tangu nikojoe hiyo time sijakojoa. Akaniambia nakupea madawa za bacteria ni nini, usikuwe na infection hapo. Alafu anything ukinotice hata damu kurudi hapo. Anapata dawa hapo. Akaniambia Hama.
Ilikuwa Hamad.
Kaniambia alafu maji unakunywa gani? Nikamwambia ya kula. Akaniambia usikunywe maji tena. Kunywa maji ya duka. Juu hiyo iko na salt mob na ndio inafanya mtu. So nikamudrain